Haya, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahim wa alihi wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahim wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na darsa yetu ya usulul fiqh, misingi ya sheria za Kiislamu, na kitabu tunachokwenda nacho kinaitwa Alwajiz. Alwajiz maana yake kifupisho, summary au brief, kilichoandikwa na al-Ustadh Professor Dr. Wahbat Zuhaili ambaye ni rais wa qismu al-fiqh al-Islami, ni mkuu wa kitivo kinaitwa kitivo cha sheria za Kiislamu wa madhahibi na madhehebu yake, bijamiati fi jamiati Dimashq, katika chuo kikuu cha Damascus, Syria. Ini sisi hapa ni Zanzibar tunasoma kitabu chake hicho, kitabu cha usul. Na hichi ni kifupisho tu Alwajiz. Chenyewe hasa ni mijeleda miwili, juzuu mbili kubwa sana. Hapa ndo kafanya summary hii angalau tuweze kwa ufupi huu tuweze kupeana na sisi. Lakini wenyewe hasa wanaosoma wanasoma mijeleda miwili, yani vitabu vikubwa viwili. Tuko ukurasa wa 114 kama mlivyonikumbusha. Na tulikuwa tunasoma katika ukurasa wa 113 ad-dalilu al-hadi ashara, hoja ya 11 ya kujenga sheria za Kiislamu. Namna unavyoiunda sheria ya Kiislamu, inavyoundwa sheria ya Kiislamu. Kuna hoja ziko nyingi, lakini hii ni hoja ya 11. Kwa hiyo 10 tushasoma huko nyuma, ambayo ni al-istishabu, mwendelezo. Na tulisema maana yake nini? Maana yake ni kwamba jambo lilishaamuliwa huko mwanzo, sasa mnaendelea tu kwenda nalo na uamuzi ule ule wa mwanzo. Ndio maana istishabu. Sasa kama liliamuliwa kuwa halifai, mtaendelea kufanya kazi kwamba halifai mpaka itakaposimama hoja ya kutengua uamuzi wa kwanza. Na kama liliamuliwa linafaa, basi litaendelea kufaa na mtalifanyia kazi hivyo hivyo kwamba linafaa mpaka itakaposimama hoja ya kutengua uamuzi wa kwanza. Hii ndio maana yake istishab. Lakini kwenye utoaji wa mifano utazidi kuliona linavyoweza kukaa wazi zaidi. Sasa anasema aina ya pili ya istishab, namba 2, istishabu la adam al-asli, mwendelezo wa kutokuwepo kimsingi. Mwendelezo wa kutokuwepo jambo kimsingi, yani kimsingi jambo hilo halikuwepo kabisa. Sasa unaendelea kuamini kwamba halipo jambo hilo. Au kwa neno jingine inaitwa albara'atu al-asliya, kuepukana au kuepukana kiasili. Maana yake ni kwamba kiasili jambo hili limeepukana na hicho kitu kinachozungumzwa. Majina ni mawili hapa. Unaweza kusema al-adamu al-asli au unaweza kusema albara'atul asliya. Hii albara'atul asliya ndio imetajwa sana katika vitabu vikongwe vya fani ya usul fiqh. Hii al-adamu al-asli inaonekana kama ni msamiati mpya unapatikana sasa katika vitabu vya usul fiqh, lakini vitabu vya zamani wanaandika albara'atu al-asliya. Fi al-ahkam shar'iyya, katika hukumu za kisheria. Wacha tuone mifano yake. Anasema kal hukmi, kama kuhukumu bibaraati dhimmati al-insani, kuondoka jukumu kwa binadamu minatakalifi shar'iyya, na majukumu ya kisheria, wal huquqi almutaratibati fiha, na haki zinazoambatana na hiyo sheria, kwamba kimsingi binadamu hana jukumu lolote mpaka ije sheria. Hana jukumu lolote mpaka ije nini? Sheria. Mahala ambapo sheria haikusema, the law is silent, kama sheria iko kimya, basi manake hana jukumu mtu. Kwa mfano, unatembea barabarani, alafu ile barabara haikuonesha ishara yote kwamba huko hairuhusiwi kupita. Wewe hutakuwa na kosa ukipita pale barabarani, na akikukamata askari, mbona umepita hapa? Sema sikuona kiashiria chochote kinachonikataza kupita hapa, na hii ni barabara. Ndio albaraa al-asliya. Ndio maana sasa kama barabara hairuhusiwi au njia hairuhusiwi kupita, lazima pawepo na alama inayoonyesha kwamba hapa hairuhusiwi kufanyaje? Kupita. Si zamani Mji Mkongwe huko tukiendesha baskeli unafundishwa kuna njia zinaitwa no entry, kuna njia zinaitwa one way. Ndio zamani sisi sote Mji Mkongwe tumejifunza baskeli tukafundishwa zile njia za no entry. Na mpaka leo mimi nikipita nazijua hii ilikuwa nikipita no entry, hii one way. Ukirudi unakamatwa. Na zamani askari sana sana kama ni usiku ana tochi tu anakumulika pa. Siku hizi ndo kuna mibungo, wanaita mibungo siku hizi vijana. Kapigwa mtu mbungo, lakini haya ni mambo ya gari. Kwa hivyo kama hakuna kiashiria cha kwamba jambo hili limekatazwa, basi litaendelea kuwa nini? Halali jambo hilo mpaka itakaposimama sheria kulikataza. Ndio ya albaraatul asliya. Hata yujada dalilun shar'iyyun, mpaka ipatikane hoja ya kisheria yadullu ala taklifi, inayoonyesha juu ya kubebesha jukumu kwamba sasa hapa pana jukumu la La kufana. Sasa anatoa mifano. Fa idha daa shakhsun, atakapodai mtu ala akhar, kwa mwingine, daina deni, sema mie huyu namdai, akaibuka tu mtu akasema huyu namdai milioni 10, kaibuka tu kadai hivi, fa alayhi iqamatu dalil, itakuwa ni wajibu wake kusimamisha hoja, vipi anamdai milioni 10? Kwa sababu kimsingi hazaliwi mtu anadaiwa. Hakuna mtu kimsingi anazaliwa kuwa ana madeni. Watu wote wanazaliwa wakiwa huru, hawana madeni kimsingi, labda litokee jambo jingine. Kwa hivyo ukisema fulani namdai, simamisha hoja, ulimkopesha lini? Na ndio maana Mwenyezi Mungu kule akasema, ya ayyuhalladhina amanu idha tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu, mtakapokopeshana madeni kwa muda mlioupanga, andikianeni. Kwa sababu anaweza kutokea mmoja akafa, unathibitisha vipi? Au achilia mbali kufa, anaweza kukanusha tu. Achilia mbali kukanusha, anaweza kusahau. Na hata ukiachilia mbali kusahau, anaweza kupata ajali akapoteza kumbukumbu. Yote yapo. Kwa hivyo mtu akisema anamdai fulani lazima athibitishe. Akiwa atakiri mwenyewe ndio anadai, basi ishatosha. Lakini akikanusha au akiwa kufa, pana kazi kweli kweli. Kwa hivyo hilo analitolea mfano. Fa alayhi, basi ni wajibu wake iqamatu dalili, kusimamisha hoja, ala shaghli dhimmati almadini, kuishughulisha dhima ya yule anayedaiwa. Dhima manake jukumu au dhamana, kuishughulisha dhamana ya yule anayedaiwa bihadha daini, kwa deni hili, kwamba kweli anadaiwa huyo. Lazima anayedai afanyeje? Athibitishe. Huo mfano mmoja. Fa idha lam yastati ithbatahu, atakapokuwa hajaweza kulithibitisha hilo deni, kanat dhimmatul mudaa alayhi baria, itakuwa dhima ya yule anayedaiwa iko mbali, yani imepukana, hana dhima. Baria manake iko mbali, lakini manake hana dhima. Madhalu kashindwa kuthibitisha, yule hana dhima. Labda akiri, akikiri itakuwa ni yeye mwenyewe kakiri kwamba anadaiwa, lakini kama kashindwa kuthibitisha, basi atakuwa hana nini? Hana dhima. Baria, dhima yake itakuwa iko mbali. Wa idha alzamana, naomba mimu itiwe fatha. Wa idha alzamana shar'u, na itakapokuwa imetulazimisha sheria ya dini ya Kiislamu bi khamsi salawati, usali mara ngapi? Mara tano. Sheria imetulazimisha. Yakunu alqawlu, itakuwa kusema bi salatin sadisa, kwamba kuna sala ya sita tunalazimishwa kusali, itakuwa qawlan bi khilafi al-asli, ni kauli inayokwenda kinyume na msingi. Hakuna sala ya sita madhali sheria zimezia tano kuwa ndo za faradhi. Anayesema iko ya sita ya faradhi atakuwa ametoka katika misingi ya sheria. Labda alete tafsiri yake, aseme iko sala nyingine ni fardhu kifaya, kama vile sala ya maiti, kaizimua sasa, kaitoa kwenye ule ufaradhi wa tano akaupeleka kwenye fardhu kifaya, sio fardhu aini. Au akasema kuna nyingine itakuwa ni wajibu witri, kazimua katoka kule kwenye ufaradhi, lakini fardhi ni zile zile tano, ndio sheria ilipotuweka. Kwa hivyo anayedai kuna sala ya sita ya faradhi atatakiwa ajenge nini? Ajenge hoja ya kisheria. Iko wapi hoja ya kusema kuna sala nyingine ya sita? Hati dalil. Na hapa ndo pahala pa kusema hati dalile, kile si kila eneo tu kupiga kelele namna hiyo. Fayutlabu alayhi dalil, kwa hivyo atatakiwa yeye atoe nini? Atoe hoja sasa au dalili ya kusema kwa hili lipo. Wa idha aujaba shar'u, na itakapokuwa imewajibisha sheria sauma shahri Ramadhan, kufunga mwezi mzima wa Ramadhan, kwamba ni faradhi, lazima kufunga mwezi wa Ramadhan, na mwezi unakuja 29 au 30, lakini uhesabiwe kuwa ni mwezi wa Ramadhan. Basi yakunu alqawlu biwujubi saumi shay'in, itakuwa kusema kuna wajibu wa kufunga kitu min Shawwal, katika mwezi wa Shawwal, ni qawlan bi khilafi al-asli, itakuwa ni kauli inayokwenda kinyume na msingi, kwamba katika mwezi wa Shawwal kuna siku ya fardhi kufunga, au katika mwezi wa Dhulqa'da au Dhulhijja kuna siku ya fardhi kufunga, au katika mwezi wa Muharram kuna siku ya fardhi kufunga. Alete hoja, kwa sababu fardhi ya kufunga kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum. Ama ikiwa ni mtu mmoja mmoja anaweza kulazimika kufunga kwa nadhiri au kwa kafara ya nadhiri, hayo yako katika upande mwingine, lakini kwa maana saa ya faradhi iliyoteremshwa kwa umma wa Uislamu ni ya Ramadhani tu pekee.
Peke yake. Na atakayejenga hoja basi alete dalili ya kwamba kwa nini anataka tufunge katika mwezi mwingine kama ni faradhi au kitu kitu. Fayutlabu alayhi dalilu, basi atatakiwa atoe nini? Atoe hoja. Wa idha daa shariku, na atakapodai mshirika, ana kama kitu mnashirikiana au mali mnashirikiana, mmoja wa shirika kadai anna almala lam yuntij ribhan, kwamba mali haijaleta faida. Kwa mfano, mna mtaji wenu nyinyi mnashirikiana watu wawili, mmoja kati yenu ndio mmekubaliana aendeshe ile biashara na mwingine ashughulike na mambo mengine. Alafu baada ya miezi mitatu wanakutana, anamwambia biashara yetu haijapata faida, tumebaki pale pale kwenye mtaji, tumezungusha pesa zimerudi zile zile zile, tumelipa kodi ya mlango, tumelipa umeme, tumelipa uchukuzi, tumelipa nini, matokeo yake mtaji uko vile vile, hakuna kilichoongezeka. Akidai hivyo, qubilat da'wa, madai yake atakubaliwa yeye kwamba biashara ile haijaleta faida, istishaban, kwa kuendeleza lil asli, msingi wa huwa adamu ribhi, nako ni kutokupatikana faida. Kama mlianza na milioni 1, tutasema haikupatikana faida, zimebaki milioni 1, atakubaliwa hata yathbuta ribhu bidalili, mpaka faida ijethibitike kwa njia ya hoja. Huyu mwingine akisema hapana bwana, miezi mitatu yote hii umefanya biashara hujapata faida. Umepata faida, usinitie changa la macho mimi, usinidanganye. Haya, thibitisha nimepata faida wapi? Itabidi angalie risiti alikokwenda kununua, alikokuja akauza, kodi aliyolipa ya mlango, umeme, maji, vibarua, uchukuzi. Alafu ambie mbona nikipiga mahesabu nakuta hii hapa faida iko hapa, umeitumia peke yako. Lakini mpaka athibitishe. Tumefahamiana? Lakini kwa kudai tu bila uthibitisho bado itakuwa sio sawa. Tunaanza kuona kwamba elimu ikiingia kwenye mjadala wa kisheria lazima ujue nani mtoa hoja na nani mthibitishaji wa hoja. Ukikosea hapo, hey, ndio kuna watu wengi wanapenda kuingia kwenye kazi si zao. Inakuja kesi ya mke na mume wamegombana, alafu anataka kupatanisha, anataka kusuluhisha, anataka kuamua, lakini misingi ya usuluhishi na uamuzi hana. Anaweza kuja mwanamke sasa, huyu mume wangu mimi kashaniacha. Unamsikiliza, maliza. Eh bwana, umemwacha hujamwacha? Ah, mimi sijamwacha mke wangu. Uthibitisho atoe mwanamke, kwa sababu kama walikuja pale, hoja yao ya kwanza wale ni mke na mume, na kama ni mke na mume manake wameoana, na kama wameoana manake ndoa imethibitika. Sasa tunataka uthibitisho wa talaka, sio ndoa. Ndoa tunayo, ndio mmekuja hati hapa mke na mume. Kama wewe unadai kuwa kakupa talaka, ina maana unakubali kwamba alikuoa. Sasa la kuoana halina tatizo, hili la talaka tuthibitishie, kakupa vipi talaka? Ataambiwa mwanamke atoe ithbati, sio kumwambia mwanamume thibitisha umempa talaka hujampa talaka. Aka, kwa nini nimekuja hapa kusema kwamba nimetoa talaka? Aliyesema nimetoa talaka ni yeye, athibitishe nimetoa talaka wapi? Na kama hujui misingi ya kuzihukumu kesi hizi utavuruga mambo. Ndio wakati mwingine unasikia baadhi ya wanawake kusema mashehe wanapendelea. Kuna sijui, sina hakika sana, lakini nasema kwa upande ninaofahamu mimi, kuna wakati mwingine na wao hawazijui zile taratibu. Wanafikiri akifika pale akidai tu ameachwa basi mume atasakamwa tu. Huwezi kumsakama mume. Waweza thibitisha akakuacha vipi? Kwa sababu ndoa imethibitika, sasa tunataka talaka. Alinitamkia chumbani peke yetu, tuko wawili tu, hakukuwa na CCTV kamera. Hakukuwa na CCTV kamera wala hukumrekodi kwenye simu. Mlikuwa wawili tu ehe. Basi wewe bwana unasemaje? Mimi sijamwacha bwana, hayo maneno yake tu. Umeona mambo haya? Kesi ngumu hiyo. Ngumu kweli. Mwanamke akasema tulikuwa chumbani peke yetu tukagombana, akaniambia nishakuacha. Mwanamume akasema tuligombana lakini sijamwambia tushakuacha. Haya. Hapa ndio peke yake kwenye mahakama ya kadhi unapatikana ufumbuzi. Huku nje ya mahakama ya kadhi hupatikana ufumbuzi katika kesi ngumu kama hii. Kwa sababu walikuwa wawili, hakuna ushahidi. Na mwanamke anadai kuachwa na mwanamume anadai haja acha. Umeona ugumu uliopo? Sasa mahakama ya kadhi ndio inaweza kuamua, kwa sababu mahakama ya kadhi itamwambia mume unakataa kwa madai ya mkewe, kula kiapo. Kwa sababu mwenyewe wawili mna ndoa, mna mengine si hatuwezi kuyajua. Mnayajua nyinyi na Mwenyezi Mungu tu. Kwa hivyo kula kiapo hapa kwamba hujatoa talaka. Ukila kiapo kwamba hujatoa talaka, ondoka na mkeo. Hujala kiapo, tunamwamini mwanamke kwamba umetoa talaka.
Sasa mwanamume mara nyingi wanaume wanakuwa majasiri, lete msahafu, anakipiga na hapa kwamba la la la, shusha shusha, wallahi billahi tallahi, anakikunguta kiapo kwa utaratibu ule. Basi mwanamke anapiga, mume wangu wewe ndo unaapa. Lakini tena hayo sasa yaliyobaki yanabaki kwa Mwenyezi Mungu, Lakini tunachozungumza katika kuhukumu kesi, lazima ujue nani anaanza kutoa hoja, nani anaanza kulalamika na nani anajitetea. Lazima ujue. Ukikosea hapa utamuonea mtu ambaye sheria ilikuwa haitaki umuonee. Tumeelewana? Tunazo, tunazipata hizo chungu nzima. Istishaba lil-asli hata yathbuta dalil. Wa idha ishtara al-amilu, na atakaponunua mfanyakazi, yani mtu aliyepewa mali kuifanyia kazi, sinfan, aina min albadha'i, ya bidhaa, fadaa rabbul mali, akadai yule mwenye mali, annahu manaahu min shirai, kwamba yeye kamkataza asinunue. Wa ankara alamilu, nile mfanyakazi akakanusha akasema sijakatazwa dhalika, jambo hilo. Suddiqa alamilu, atasadikiwa yule mfanyakazi fi da'wahu, katika madai yake. Istishaban, kwa kuendeleza, lilasli, msingi, wa huwa adamul man'i, nako ni kutokuzuia. Kesi hii iko hivi: kuna mtu ana milioni zake 10 kampa mtu mwingine zifanyie kazi. Yule mtu akenda akawa anazifanyia biashara, analeta faida, lakini katika biashara ile akenda akanunua kitu, pengine kanunua korja ya miwa au kanunua gari zima limepakia miwa, kenta imepakia miwa, ikapata hasara, pengine miwa ikaibiwa au miwa ile ikawa sio mitamu au Mwenye mali akamuita akamwambia, mbona umefanya biashara ya miwa? Kwani mimi nilikuruhusu kufanya biashara ya miwa? Akamwambia, mimi uliniambia nifanye kazi ya biashara kwa pesa hizi, na miwa ni sehemu ya biashara. Basi kisha jitetea huyu aliyefanya kazi kwamba miwa ni sehemu ya nini, na wewe uliniambia nifanyie. Akisema lakini miwa sijakuruhusu kufanya biashara hiyo. Lete hoja, uliponambia hayo uliniandikia kuwa biashara hizi na hizi fanya, na biashara hii ya miwa usifanye. Kama unao uthibitisho kwamba ulinikataza kufanya biashara ya miwa, hasara nitabeba mimi. Lakini kama una uthibitisho, miwa nayo ni biashara. Tumefahamiana? Ama kinyume chake, akifanya biashara ya bangi, hapa litakuwa ni tatizo, kwa sababu neno biashara kwa mujibu wa sheria haliingizi vitu vilivyokuwa vimeharamishwa. Kwa hivyo hapo atakuwa akafanya kosa na atabeba dhima. Lakini akifanya biashara ya taa mchanga, hata akisikia makoko ya embe yanatakiwa Italy, yanakwenda kusagwa, yanafanywa sijui kitu gani huko, makoko ya embe, akanunua makoko ya embe tani 2 akapeleka, ulimwambia biashara, na hii ni sehemu ya bia, mpaka ujenge hoja ulimkataza aina gani ya biashara. Tumefahamu? Sasa katika kusikiliza malalamiko na mashtaka lazima hizi kanuni uzifahamu vizuri, nani mwenye nafasi ya kujitetea na nani mwenye nafasi ya kutoa hoja. Haya, kwa hivyo hiyo ameitolea mfano, ndio maneno hayo anasema. Wa hadha an-naw'u, aina hii tuliyosema, muttafaqun alayhi aidan baina ulama, imewafikiwa juu yake na baina wanazuoni, wanakubali wote kwamba hivi ndivyo mambo yanavyotakiwa yende katika mwendelezo wa sheria. Kipengele namba 3 sasa, istishabu ma dalla al-aqlu wa shar'u ala thubuti wa dawami, mwendelezo au kuendeleza jambo ambalo sheria, akili imeonesha pamoja na sheria hiyo kuthibiti kwake na kudumu kwake. Unaona vitu viwili, sheria na akili na sheria. Sasa yule anayesema akili haina nafasi katika dini, na yeye vile vile atakuwa hana nafasi kusema maneno katika dini. Unaiona wazi hapa akili inayo na nafasi, akili na sheria vinakwenda pamoja. Sasa istishabu ma dalla al-aqlu wa shar'u, kuendeleza kile ambacho imeonesha akili na sheria, na ikisema sheria kwa fani hii ni sheria dini ya Kiislamu, ala thubutihi wa dawami, juu ya kuthibiti kitu hicho na kudumu kitu hicho. Kwa mfano, kathubuti almilki inda wujudi sababihi wa huwa al-aql, kama vile kuthibitika mamlaka baada ya kuwepo sababu yake ambao ni mkataba. Ikiwa ni ndoa, mkataba wa ndoa umefungisha ndoa, kwa hivyo yale mamlaka ya mume kwa mke na mke kwa mume yatathibiti.
Yatathibitika. Ikiwa umemkodisha mtu nyumba, mkataba ukishakuthibitika ukakuwepo, manake sasa yeye atakuwa na haki ya kuitumia ile nyumba na wewe utaendelea kuwa ndo mmiliki wa kupokea kodi ya ile nyumba. Ikiwa mmeuziana, ule mkataba wa mauziano ukishakuthibitika, basi ile haki sasa yeye kumiliki kile kitu na haki ya wewe kumiliki ile thamani alokulipa, vyote vinathibitika kwa ule mkataba. Kwa hivyo hilo linaonekana wazi. Wathubutu na kuthibitika vile vile alhillu baina zawjaini, uhalali baina mke na mume, baada alaqdi, baada ya mkataba alladhi yufidu yuqayidu au yufidu ambao unaleta faida. Hilli uhalali, la hunna hillu lakum wala antum au la hunna wala antum tahilluna lahunna, au sio? Wala hillun halali. Uhalali gani? Kwa sababu kama hawa hawajaoana, manake wakifanya starehe itakuwa wamefanya jambo la nini? La haramu. Wakishaoana ndio nini sasa wanapata uhalali wa kufanya nini? Lile jambo ambalo lilikuwa haramu kabla hawajaoana. Siku zote tunayasema maneno haya kwamba nje ya ndoa mambo yote yapo isipokuwa lile moja tu, kwa sababu mwanamume kama hajaoa anapo pahala pa kulala, anazo nguo za kuvaa, anacho chakula cha nini, chakula, anaweza akampa nguo mtu akamfulia, akampigia pasi, anaye wa kumpikia, anaweza akala hoteli, yote yale anayo. Na mwanamke naye kabla hajaolewa na hasa akiwa kwao, kila kitu kipo, kakosa kitu kimoja tu. Na yule mwanamume naye kakosa kitu kimoja tu. Kwa hivyo umetafuta uhalali, kile ndo kinachokuleteni kwenye ndoa. Kwa hivyo nini kinachohalalisha jambo lile? Ni ule mkataba wenu, nimekuozeshaye, nimemuoaye, pale pa wali na yule anayeoa, pakishamaliza pale ndo uhalali ule unafanyaje? Unapatikana. Sasa bila ya ule mkataba ule uhalali haupatikani. Kwa hivyo hayo anayasema, anasema mwandishi. Wa shaghlu dhimmati, na kushughulisha dhima, inda wujudi shaghili, wakati wa kuwepo kinachoshughulisha, hatta tabra, mpaka ile dhima iondoke. Kwa mfano wakati wa sala alfajiri umeingia, sasa wewe dhima ya kusali alfajiri unayo kwa sababu ya kule kuingia wakati, mpaka ukaisali alfajiri. Ukisha kuisali alfajiri tena sasa dhima imefanyaje? Imeondoka. Ramadhani imeingia na wewe huna dharura yote ya kula mchana, ufunge mpaka Ramadhani malizike, ndo dhima itafanyaje? Imeondoka. Una mali ya kutolea zaka na ishapitiwa na mwaka, tayari dhima kutoa zaka unayo mpaka uiondoe. Una uwezo wa kwenda kuhiji na njia imekuwa rahisi kwako, dhima ya kuhiji unayo mpaka uiondoe. Sasa ndio shaghlu dhima, kuishughulisha dhima enda wujudi shaghili, wakati kinapokuwepo kile cha kushughulisha dhima, hata tabraa, mpaka kiondoke, au ile dhima ifanyeje? Iondoke, ile wajibu ondoke. Hii bado ndio tunarudi kule kule kwenye nini? Kwenye mambo ya asili, istishabu madala al-aql wa shar wa baqa'u al-wudu'i ba'da tawaddu'i. Na vile vile jengine ni kubaki udhu baada ya mtu kutia udhu. Ukishatia udhu manake udhu unao tena, utakwenda nao mpaka utenguke. Kama hakuna kilichoutengua udhu, udhu hautenguki. Kama ulitia udhu tangu alfajiri kwa sala ya alfajiri na ukabaki nao mpaka dhuhuri, kuingia kwa sala ya dhuhuri hakutengui udhu wako wa alfajiri. Tumeelewana? Au ulisali sala ya dhuha saa 4 asubuhi ukabaki na udhu wako mpaka adhuhuri, bado utaendelea kuingia kwa sala ya dhuhuri, hakutengui udhu uliotia kwa ajili ya sala ya nini? Ya dhuha. Kama hii magharibi na isha ndio mara nyingi unatia udhu magharibi, unaingia msikitini, unabaki na hasa kama ikiwa kuna darasa mpaka lishai. Tayammum ndio ina mjadala, unasalia mbili au unasalia moja tu. Kauli ambayo mashuhuri tunakwenda nayo ni kwamba kila sala na tayamamu yake, kwa sababu ni kibali. Isipokuwa kwenye sala zinazochanganywa kwenye safari ndio wengi wanasema unaweza ukasali zote mbili kwa tayammum moja kama unazichanganya. Lakini hayo yana mijadala kidogo. Fala yuathiru ashakku fi naqdi, basi haitoathiri shaka katika kutenguka udhu. Shati ya udhu alafu baadaye kakujia mawazo, ule udhu wangu nao sina, nao sina.
Unavutwa upande mmoja sema nao, upande mwingine sema sina, sina, nao, nao, sina. Hiyo ndio shaka. Shaka haiathiri, madhali ulikuwa na udhu utabaki kuwa na nini? Na udhu, kwa sababu alyaqinu la yazulu bishaki, yaqini haiondoki. Kwa nini? Kwa shaka. Tumefahamiana? Kwenda kutia tena si jambo baya, lakini ukijiendekeza ikawa kila ukipata shaka unatia tena udhu, wewe tayari unaanza kupata ugonjwa wa wasiwasi, na cheti cha mental kishakuwa kiko karibu sana na wewe. Usiendekeze sana shaka, jenga uhakika. Tumefahamiana? Madhali ulikuwa na udhu, basi shaka haikuondolei udhu wako. Na kama ulikuwa huna udhu alafu sasa nilitia sikutia, ukatia udhu, kwa sababu shaka haikujengei udhu. Kama ilivyokuwa shaka haikuondolei udhu na shaka haikujengei udhu. Kwa hivyo wazo lako la msingi lilikuwa linasema na udhu sina, kusema wazo langu la msingi lilikuwa na udhu, lakini sasa na wasiwasi umetenguka, huu wasiwasi hautengui udhu. Umenifahamu? Au wazo la msingi lilikuwa sina udhu, lakini na wasiwasi nimetia udhu, wasiwasi haukutilii udhu, nenda katia udhu. Kwa hiyo inakwenda both ways, negative and positive, zote zinakwenda. Kwamba ukiwa una wazo la msingi kwamba sina udhu, basi shaka ikikujia kwamba nimetia sijatia, itakuwa hujatia udhu, ukatie. Na ikiwa wazo la msingi la kwamba nao udhu, alafu shaka ikaja umetenguka hujatenguka, endelea kwamba udhu nao hujatenguka. Tumefahamiana vizuri hapo? Hiyo ndio katika kanuni. Kwamba usuli ni moja katika fani muhimu sana, na ukifahamu mpaka wanasheria unaweza kuzungumza nao katika baadhi ya vipengele mkaelewana vizuri. Waambie tu wazungumze lugha mnayoelewana, maana wanasheria wetu watataka kusema Kiingereza kile cha Kilatini. Watatumia misamiati ile kama ya Kiingereza kile cha ndani kabisa, ili wakupoteze, unakutia changa la macho. Mengi kuna nao kwenye masemina kianza anaambia hey, tumia msamiati mwepesi au zungumza lugha ya Kiswahili, tutafahamiana. Maana hayo mambo unayosema na sote tunayajua, lakini wewe unayasema kwa lugha unayotaka. Na mimi nikiamua kutumia sasa misamiati yangu hapa itakuwa tena lugha gongana, istishabu hala al-asli, bara'atu al-asli, na wewe unazungumza yako Kilatini na amesema Kiarabu, tutakuwa hatuelewani. Tuje hapa hapa kwenye lugha tunaelewana, tuzungumze kitu kimoja. Tumefahamiana eh? Istishaban kwa ajili ya kuendeleza litaharati thabita, kwa ile tahara iliyothibiti tangu mwanzo. Wa hadha an-naw'u, na aina hii tunakwenda ukurasa wa 115, la khilafa fihi aidan, hakuna mgogoro ndani yake vile vile, kama dhakara Ibn al-Qayyim, kama alivyosema mwanachuoni mmoja Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Waqala ba'dhum, na baadhi yao wakasema fihi khilafun, iko mizozo. Sasa tutizame hii mizozo au tofauti za wanazuoni katika kipengele hichi cha tatu. Faqala al-Hanafiyya, wakasema mahanafi, na nimewahi kukwambieni kuwa mara nyingi ukiziweka hizi madhehebu nne maarufu na mashuhuri za Kisuni, Hanafi, Maliki, Shafi na Hanbali, ukiziweka kwenye uzio mmoja, mara nyingi utakuta madhehebu ya Hanafi inakaa kando na hizi madhehebu tatu za Malikia, Shafiia na Hanbalia zinakaa upande mmoja. Mara nyingi inakuwa 1 against 3, mmoja dhidi ya wa tatu, mara nyingi, si mara zote. Mara nyingine wote wanakuwa pamoja, mara nyingine anaweza kuchomoka Shafi akakaa mbali, mara nyingine Malik anaweza kukaa mbali, mara nyingine hata Ahmad anaweza kukaa mbali, lakini mara nyingi utakuta Hanafi anakaa upande huu na wale jamhuri wengine wanakaa upande huu. Sasa tutizame hapa. Faqala alhanafiyya, wakasema mahanafi, inna alistishaba, hakika muendelezo, hujjatun fi daf'i la fi raf'i, ni hoja katika kukinga, si katika kuondoa. Hoja katika kukinga, si katika kuondoa. Kulikinga jambo libaki kama lilivyokuwa, si katika kuliondoa katika hali yake ya asili. Wakakubali upande mmoja tu, hawaifanyii kazi pande zote mbili. Ai, kwa maana anahu hujjatun fi ibqa'i makana ala makana, kwamba hiyo itakuwa ni hoja katika kulibakisha lililokuwa kama lilivyokuwa. Piga mstari kwenye makana, maneno mawili yaliyoko pembeni kabisa, mstari wa pili yako juu, makana ala makana, makana ala ma, maana hii inaitwa baqa'u makana ala makana, kubaki jambo lilivyokuwa kama lilivyo. Nasema hao watu wawili walioana, halafu mmoja akafa. Baada ya kufa ndo wanazuka watu wasema waliachana. Sisi tutakwenda kwenye baqa'u makana ala ma, kukibakisha kilichokuwa kama kilivyo kule, hata yathbuta dalilu, mpaka isimame nini. Na mara nyingi inakuwa hivyo. Nitakumpeni kesi nyingine ngumu sana. Bwana mmoja alikuwa na wake wanne, halafu akafa ghafla na kaacha mali.
Lakini jamaa zake wakawa mmoja katika wale wake wanne hawamtaki. Wakaja wakasema huyu alishaachwa na marehemu na eda ilishakwisha. Jengeni hoja, kaachwa vipi? Tulisikia mwenyewe kasema. Kusikia tu mwenyewe kasema ndio hoja, na yeye keshakufa. Kuna mashahidi aliyowaweka, kuna waraka wote alioandika, walifika kwenye chombo cha sheria. Baqa'u makana ala makana, tunalibakisha lililokuwa kama lilivyo. Sifanye unyambi wa kutaka kumnyima nini mirathi na kudai mpaka eda ishamalizika na bado libaki kuwa siri, analijua yeye tu. Inawezekana, hatukatai, lakini ni jambo gumu sana, na hasa anapokuwa mtu ameshakufa. Hatuwezi kulibeba kichwa kichwa kisheria tukamuonea mtu kwa maneno tu kama hayo. Tutakwenda kwenye bakau makana alama, tumefahamiana. Na kama ilitokea akamuacha, halafu mkaja mkadai kesha kufa, aliwahi kumrudia, thibitisha. So bakau makana alama, tutalibakisha lilokuwa kama lilivyokuwa, kwamba alikuwa kaachwa. Na kwa hivyo tutazame eda ishakwisha kuachwa, haijesha. Kama haijesha, ingia kwenye eda ya kufiwa. Sasa tutazama ikiwa ni talaka ya kwanza au talaka ya pili, hilo ni jingine. Lakini kama ni talaka ya tatu, haingii kwenye eda ya kufiwa wala harithi. Kuna mambo mengi, lakini tunasema hii zote bakau makana alama walaysa bihujjatin, lakini maana tunasema si hoja liithbati amri lam yakun, kuthibiti jambo ambalo halijawa. Kwa hiyo itafanya kazi kwa kitu ambacho tayari kishakuwa, sio katika jambo ambalo halijawa. Utaona thamaratul khilafi inaweza ikajitokeza vipi. Walam ya'khudh al-Imam Malik, na hajachukua Imam Maliki bi baadhi halati hadha an-naw'i, baadhi ya hali za aina hii. Imam Malik anaonekana hii kanuni hakuifuata sawa sawa. Wakati mwingine anakubaliana nayo, wakati mwingine anaiacha, ingia toka ingia toka, ajenda katika kunyosha mambo moja kwa moja. Kwa hivyo anasema falam yujizi salata ma'a shakki fil wudhu'i, yeye hakujuzisha kusali ukiwa una shaka juu ya udhu. Hata kama ushatia uko nyumbani alafu ukawa na shaka kwamba alfajiri umetia udhu nyumbani, unakuja zako msikitini, alafu ukajiuliza, pale njiani nilitokwa na upepo, sikutoka na upepo. Sasa sisi kwetu tunasema madhali ni shaka, chukulia udhu unao, kwa sababu hii ni shaka na uhakika ni udhu. Imam Malik anasema katie tena udhu. Yeye kachukua, hakuikubali. Wa yulzim at-talaqa thalatha, na analazimisha talaka tatu, lau shaka, ikiwa mtu katia shaka, hal talaqa wahidatan au thalatha, kaacha moja au kaacha tatu. Yeye anasema hizo ni tatu. Yani mtu mfano kishatoa talaka, halafu anajiuliza kwenye kichwa chake, nilitoa tatu, nilitoa moja, nilitoa tatu, nilitoa moja, nilitoa tatu, nilitoa moja, nilitoa tatu, nilitoa moja. Yeye anasema hizi ni tatu, kwa sababu katilia shaka. Wengine watapita ni moja, sio tatu, kwa sababu moja ndio yakini. Maana nilitoa tatu au moja, ina maana talaka katoa huyu, shaka yake kwenye idadi tu ni tatu au, lakini kutoa katoa. Kwa hivyo aqallul yaqini ni talaka moja, uchache wa uhakika tuhukumu kwamba talaka moja imetoka, halafu ile ya tatu ndo tuiweke kwenye shaka, sababu shaka yake ni idadi. Umenifahamu? Ni kama mtu kakurudishia chenji alafu kazitia mfukoni, baadaye akarudisha chenji kamili au kasoro huyu, lakini chenji karudisha, lakini sasa shaka yako iko kwenye kamili au kasoro. Kwa hivyo la kusema chenji imerudi lishatiki, lakini imerudi kamili, imerudi kasoro. Na kama una pesa nyingine ushachanganya, imekula kwako, utababaika, utaanza kupiga ana do mpaka uchoke, si ushachanganya? Kwa hivyo ye Maliki kakataa kabisa talaka, akasema ni tatu, akasema ni tatu kitia shaka. Akasema nini? Wayalzamu talaka thalatha, lau shakka hal talaqa wahidatan au thalatha. Almuhimu tunaanza kuona kwa wanazuoni katika mwendelezo wa hoja wanavyopishana. Na haya mambo ndo unayaona kwenye mahakama. Ikifika kwenye mahakama ndo yanachambuliwa. Sasa pale ndo unajua kwamba hapa imefuatwa rai ya Shafi au imefuatwa rai ya Maliki au imefuatwa rai ya nani? Ya Hanafi. Hapa mahakama zetu kimsingi zinafuata rai za Shafi. Mahakama za makadhi kimsingi zinafuata rai za Shafi. Lakini kama ikiwa ndoa imefungwa na imeainisha madhehebu ya Hanafi au madhehebu ya Ibadhi, watawaita wanazuoni wale wa madhehebu ile kushauriana nao juu ya ile kesi ilivyokwenda. Hatuko sana kwenye fiqh wala kusema nani zaidi, nani kapanda, nani kashuka. Tuko kwenye kufahamisha usuli ulivyo. Araul ulamai fihi au hujiyatu rai za wanazuoni katika jambo hili la mwendelezo wa sheria au uhoja wake, hujiyatuhu, uhoja wake, kwamba hii istishabu, huu mwendelezo ni hoja kiasi gani katika ujenzi wa sheria dini ya Kiislamu. Wacha tuone al-istishabu, mwendelezo wa sheria, yu'malu bihi, unafanywa kazi, idha lam yujad dalilun akhar, itakapokuwa haijapatikana hoja nyingine. Kwa hivyo hii kama tulivyosema ni hoja ya 11. Kwa hivyo anza kupembua kwenye hoja zote zilizotangulia, halafu umekosa kabisa, ndio unaingia kwenye hoja hii ya 10. Huu ni mtaji katika mitaji ya mwisho kabisa kuicheza. Usifanye haraka kwenda katika istishabu wakati ziko hoja nyingine huko nyuma. Fahuwa, basi hoja hii istishabu, mwendelezo, akhiru madari, ndo wa mwisho mzunguko alfatwa wa fatwa. Katika kutoa fatwa, mzunguko wa mwisho wa fatwa, zishatizamwa kila namna hoja juu ya jambo hilo imekosekana, ndo mnakwenda kwenye istishabu. Usikimbilie akhiru madari alfatwa, piga mstari kwenye akhiru madari fatwa, ili uweze kukumbuka kwamba istishabu lisiwe ni jambo la mwanzo. Hili ni akhiru madari, na madari manake ni mzunguko, dara ya duru madara, eh? Mzunguko wa fatwa wa mwisho kabisa. Wa huwa alhukmu ala shay'i, anazidi kufafanua, nayo ni kuhukumu kitu bima kana thabita lahu, kwa vile kilivyokuwa kimethibiti kwake, maadama lam yakum dalilun yughayyiruhu, muda ambao kwamba haijasimama hoja ya kukibadilisha. Ndio ile ithbatu ma kana ala ma kana hatta yakuma dalilu ala taghyiri, mpaka isimame hoja ya kulibadilisha, libaki kama lilivyokuwa. Mapapai hata yakiwa yamekaa muda mrefu vipi, madhali hajageuka gongo, bado atakuwa ni halali, kwa sababu bakau makana alama mpaka isimame dalili kwamba hapa ilipofikia yashakuwa gongo, ndio atakuwa haramu. Hayawi haramu wakati ule. Na wale wa kule Pemba unajua kuna tembo tamu lile linakuwa limegemwa, alafu baadaye linakaa ndo linakuja, wengine wanatia chumvi, sio wanatia nini, linageuka linakuwa sasa tembo la kulewesha. Sasa likibaki madhali halijakatika au halijachachuka litakuwa halali, bakau makana alama hatta yakuma dalilu ala taghyirihi. Tunazungumza sheria, hatuzungumzi kupendekeza kuwa watu wakayafanya. Sisi tunasema sheria inavyotaka. Fayuhkamu, basi itahukumiwa bibaqai hayati linsani, kubaki uhai wa binadamu, watasihu tasarufatu, na yatasihi matumizi yake, hata yakuma dalilu ala wafati, mpaka isimame hoja jua kwamba amekufa. Labda tuchukue mifano miwili mitatu. Ikiwa mtu yuko mahututi, lakini moyo bado unatweta, unadunda tu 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 tu, macho pengine anachezesha, lakini hasemi, hanyanyui mkono kwa chochote, hamwezi kugawana mirathi, wala mke wake hawezi kuanza kukaa eda, kwa sababu al-aslu hayatuhu, kimsingi huyu alikuwa hai, hapa ameumwa tu. Bakau makana ala ma hata yathbuta dalilu ala taghyiri, mpaka daktari qualified au mtu bingwa anayejua aseme huyu amekwisha kufa. Kuna kipengele kimoja sasa hivi kimetokea cha watu kupumulia mashine. Wanatoa mashine zina support moyo kufanyaje? Kupiga. Lakini ina hatua mbili ile. Hatua ya kwanza anakuwa yuko hai lakini moyo wake hauna nguvu. Kwa hivyo inakuwa booster ile, eh? Inasaidia tu kupiga ule moyo kuleta mapigo juu. Lakini kuna nyingine inakuwa babaisha bwege. Yule mtu kishautema. Maneno ya vijana siku hizi yamebadilika, zamani nasema kishautema, eh? Yule mtu kishautema anakuwa kishakufa. Lakini anatiwa ile inapiga lile bu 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 bu, mwenyewe mnamuona ukaenda kugusa bado moyo unafanyaje? Unafanya sema bado yuko hai, lakini kumbe kuna kitu tu kinafichwa mpaka kishughulikiwe sawa sawa ili mtangaziwe. Lakini hili mara nyingi hufanywa kwa watu viongozi na watu wakubwa sana, yanafanywa. Sasa sisi tunazungumza ile hali halisi kwamba ikiwa bado mzima hamwezi kuanzisha lolote lile linalohusu yeye kuhusiana na kifo chake, hamwezi.
mpaka atakapokuwa imethibitika kuwa kafa. Na hali kadhalika kinyume chake, kama alikuwa ameshakufa halafu mkaja mkapata taarifa kuwa kafufuka, mtaendelea kuamini kuwa amekufa mpaka pale ambapo patakuja uthibitisho kwamba huyu hajafa au kafufuka. Hilo kufufuka nalo gumu kwa kweli, kwa sababu ni muujiza. Sheria haiwezi kufanya kazi kwenye miujiza. Muujiza ni mambo yake mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pengine inawezekana zilikwenda taarifa kafa, kazikwa na nini, alafu baadaye ikaja ikaibuka kuwa kumbe hakufa, labda ilikuwa ni danganya na mambo kama hayo. Lakini kila kitu kitakwenda katika mwendelezo ule ambao umeshaaminika mwanzoni. Hiyo ya kwanza. Kwa hivyo hata yakuma dalilu ala wafati, mpaka isimame hoja juu ya kufa kwake. Wayuhkamu, na itahukumiwa bibaqai zawjiyat, kubaki ndoa, uke na ume, mke na mume. Idha lam yahduth dalilun yadullu ala intihai, itakapokuwa haijazuka hoja yoyote au alama yoyote inayoonyesha kuwa ndoa ile imemalizika. Panaweza kuwa pana malalamiko makubwa sana. Sisi tunazijua watu ambao tuna asili za maeneo tofauti tofauti, tunajua kuna watu hapa Zanzibar wake zao waliondoka wakaenda Arabuni, wakakaa miaka, wako mbali mbali, mtu na mkewe miaka 10 inafika, lakini hapana talaka. Je, tuchukulie wale si mke na mume tena au tuwachukulie vile vile? Kwa sababu baadaye mmoja anatokea kufa, na aghlabu tunatangulia kufa sio wanaume. Kwa sababu sisi tunapenda kuoa watoto wadogo. Kwani wewe utakwenda kuoa jitu zima scraper? Si utamuoa leo mzidi miaka 7 mpaka 10. Na matokeo yako unakufa wewe mwanzo, wewe unamwacha watu wanamkodolea macho. Usione uchungu, waachie wenzio. Na wengine walipokuja kufa waume zao hapa wakakaa eda kule. Kwa sababu ndoa haijavunjika. Kwa hivyo mikiki mikiki na migogoro namna hiyo, au mwanamke kakimbia, katoroka, au mume vile vile kakimbia, au mume kenda katika nchi ya vita hawezi kutoka, bado itahesabika ndoa ipo mpaka zipite process, labda mwanamke ende mahakamani aseme siwezi tena kuendelea na ndoa hii na nini, mpaka ije ivunjwe kisheria, kuna utaratibu wake. Lakini bakau makana alama, tumeelewana. Na ikiwa mke na mwanamume na mwanamke hawajaoana, wameishi pamoja kwa dini yetu sisi, wamekaa tu hivi hivi, wamefanya yote, lakini lile la kufunga mkataba wa ndoa kihalali hawakulifanya. Sisi tutasema hawajaoana, bakau makana alama, na wakifa hawatorithiana, na yule mwanamke hana eda. Lakini sheria za nchi zinasema tofauti, kwamba kuna muda fulani ukipita na hakuna mtu aliyelalamika kwamba labda huyu ni mke wa mtu, mwanahesabu ndoa. Sina hakika sana kwa upande wa Zanzibar, lakini kwa upande wa Tanzania bara najua iko hivyo, kwamba kuna muda fulani ukipita mnahesabiwa tu mke na mume, mmeoana hamjaoana, kule kukaa kwenu pamoja ndio dalili ya kwamba nyie mke na mume, kama vile njiwa wanapochukuana. Kuna akdi, hakuna harusi, hakuna chochote. Ni sisi kwetu itakuwa bado bakau makana ala ma hata yathbuta dalilu ala taghyiri. Hizo ndio sheria zinavyokwenda. Walilulamai fi hujjati listihabi araun ahamuha ithnani, na wanazuoni katika uhoja wa mwendelezo wana rai muhimu zake ni hizi mbili. Tuzitizame hizi rai mbili za wanazuoni juu ya huu mwendelezo. Msimamo wa kwanza ni upi na msimamo wa pili ni upi? Qala, wamesema mutaakhirul hanafiyati, waliokuja mwisho. Mutaakhiru inatokana na mutaakhiruna, eh?
Allahu Akbar.
Adhana bado, lakini kuna mtu
Allahu Akbar.
simu yake inaadhini hapa. Bahati nzuri program haiendi live hii. Eh bwana, adhana bado. Ya nani simu hii? Tatusumbua hapa. Tukate. Msumeno mimi sina, ningeikata tu hivi vipande viwili. Haya, twendeni. Qala mutaakhirul hanafia, wamesema waliokuja mwisho katika mahanafi, anna alistishaba, kwamba mwendelezo hujjatun lidaf'i wan nafi, katika kukinga na kukataa, la liithbati wal istiqaqi, lakini si kwa ajili ya ithbati, kuthibitisha jambo na kustahiki jambo. Wanaitumia kwa upande mmoja tu, Hawaitumii kwa pande zote mbili. Ai, kwa maana annahu, kwamba hoja hiyo yasluhu hujjatan, inafaa kuwa hoja lidaf'i ma laysa bithabitin, kulikataa lile ambalo halijathibiti, la liithbati, si kulithibitisha lile ambalo halijathibiti. Fa huwa yasluhu, basi hilo linafaa, li an yudfa bihi, anaweza kukingwa nalo, manidaa taghyira alhali, aliyedai hali kubadilika, liibqai al-amri ala makana, kwa kulibakisha jambo kama lilivyokuwa. Fala yuthbitu illa alhuquqa asalbia, kwa hivyo haithibitishi isipokuwa zile haki za kukataa, yani kwamba hazikuwepo, hazikuwepo, hazikuwepo. Wala yasluhu, wala ifai liithbati haqqin jadidin, kuthibitisha haki mpya muktasabin, inayochumwa inayopatikana. Falistishabu, basi mwendelezo libaraati dhimma, wa kuiondoa dhima, laisa bihujjatin libaraatiha haqqan, si hoja hasa katika kuiondoa kiuhakika, bal yasluhu faqat, lakini inafaa tu limudafaati alkhasmi, kumpinga mpinzani, alladhi yadai, anayedai shaghala hadhi dhimma, kuishughulisha dhima hii, biduni dalilin, pasina hoja, yuthbitu da'wahu, inayothibitisha madai yake. Wastishabu almilkiyati thabitati, na mwendelezo wa mamlaka iliyothibiti, biaqdin, kwa mkataba, sabiqin, uliotangulia, laisa hujjatan, si hoja, libaqai almilkiya, kubaki ule yale mamlaka, bal hujja, lakini ni hujja lidaf'i da'wa, kwa kukinga madai, man dai, anayedai zawala hadhi almilkiya, kuondoka kwa haya mamlaka, duna an yuqima dalila alayhi, pasina kusimamisha hoja juu yake. Hayo ndo maelezo yanayopatikana kwa upande waliokuja mwisho katika mahanafi, lakini la msingi ni hili, wal khulasatu, na muhtasari wa mambo yote, anna alistishaba, kwamba mwendelezo inda alhanafiyati la yuthbitu hukman jadidan, hauthibitishi hukumu mpya, unathibitisha hukumu zile zile za zamani. Walakin yastamiru bihi alhukmu athabitu, lakini huendelea kwa ajili yake hukumu iliyothibiti, bidalili, kwa hoja yake, dali alai, iliyoonyesha juu yake, kal adami alasli, kama kutokuwepo kimsingi, au libahati alasliya, au halali wa asili, ai kwa maana libqai makana ala makana, kubakisha kilichokuwa kama kilivyokuwa, la liithbati ma lam yakun, si kwa kuthibitisha jambo ambalo halijawahi kuwa. Na kwa mantiki hiyo sasa, ina maana wewe ukiwa mtu ukachukua kuku wako alafu ukaja ukadai kwamba ana mayai, kwa Hanafi itakuwa si hoja mayai, kwa sababu hicho kitu wakati anamchukua kilikuwa hakipo. Akurudishie kuku wako kama kuku, asimrudishe kuku na mayai, kwa sababu ibqa'u makana ala ma kana, sio kwa jambo jipya. Jambo jipya hataki kuliingiza, pana kazi. Au mtu kachukua pikipiki yako halafu kaifanyia kazi ya boda boda wiki nzima, afu kuja kumkamata akurudishie pikipiki yako tu nzima, basi habari za pesa alizopata kwa boda boda hazimo, sababu ibqa'u makana ala ma. Haya, twendeni. Lakini hiyo inawezekana kwenye ghasbu wakakubali kwamba umtie adabu, kwa sababu yule kaipora, hajachukua kwa ridhaa, na kama hajachukua kwa ridhaa itoshe kuwa ni faini, hata kama hakufanyia kazi. Ilikuwa kwa kila siku bodaboda na kuingizia shilingi 10,000, basi yeye akulipe shilingi 10,000 10,000 kwa kila siku aliyochukua bodaboda yako kama faini, lakini si kwamba kaizalisha. Haya, waqala jamhurul malikia wa shafiia wal hanabila, unaona kazi? Na wakasema walio wengi katika mamaliki, mashafi na mahambali. Umeona Abu Hanifa amekuwa peke yake, Shafi, Maliki, Shafi na Hanbali wamekuwa upande wao peke yao, lakini wameingia wadhahiria na watu ahlu dhahiri ambao sasa hivi kundi lao halipo duniani, lakini namna ya misimamo yao inapatikana duniani. Ni wale watu ambao hawataki kwenda ndani katika mantiki ya sheria, wanataka waangalie mambo juu juu tu yanavyosema. Na yako makundi sasa hivi yako namna kama hiyo, wakiwemo hawa jamaa zetu waliokuja sasa, hati dalili, hati dalili, Wengine wanaoita vikanzu, wengine kila mmoja na jina masoksi, Lakini ni wenzetu alhamdulillah. Washia na mashia vile vile wamo humu. Tumesema kuwa Shia ni Waislamu siku zote tunasema. Anayesema Shia si Muislamu, mimi sikubaliana naye hata siku moja. Na unaona vitabu vinasema Washia na mashia nao vile vile wana fiqh yao, fiqh ya Jaafaria. Hatukubaliani katika kila jambo, lakini haina maana kwamba tusiwatambue kama ni Waislamu. Hapana, hiyo sio sawa. Msimamo mkali kama huo haufai. Haya, kwa hivyo utakuta wameingia Maliki, wameingia Shafi, wameingia Hanbali, wameingia Ahlu Dhahir, wameingia Shia. Wanasema vipi? Alistishabu hujjatun mutlaqan, mwendelezo ni hoja kwa vyovyote vile, ile mutlaqan kwa vyovyote vile, ikiwa unathibitisha lililokuwa au unathibitisha lisilokuwa. Litakriri hukmi thabiti, kwa ajili ya kuthibitisha hukumu iliyothibiti, hata yakuma dalilu ala taghyirihi, mpaka isimame hoja kubadilisha. Kwa hivyo wao wanalitumia sime pande zake zote mbili, huku linakata na huku linakata. Hawachukui upande mmoja. Hanafi kachukua upande mmoja tu, wao wanachukua pande zote mbili. Ndio walio wengi hao.
Fayasluhu, basi itafaa lilistiqaqi, kwa ajili ya kustahiki, kama yasluhu lidaf'i, kama inavyofaa vile vile kwa ajili ya kukinga, yani kwamba kuto kustahiki. Ai, kwa maana yuthbitu alhaqaini, inathibitisha haki zote mbili, alijabi ya kukubalisha, wasalbi na ya kukatalisha, yani ile negative na positive zote zinakwenda. Bakau makana ala makana, salban wa ijaban, kwa kukataa na kwa kukubali, kwamba kama jambo halikuwepo tutaendelea kusema halipo mpaka isimame hoja ya kusema sasa limekuwepo, na kama jambo lilikuwepo tutaendelea kusema lipo mpaka isimame hoja ya kusema sasa halipo. Nirudie maneno haya, kama jambo lilikuwepo tuendelee kusema lipo mpaka itakaposimama hoja ya kutuambia halipo, na kama jambo halikuwepo tuendelee kusema halipo mpaka itakaposimama hoja ya kusema sasa lipo. Zote mbili ndio jamhuri wanapokwenda, na mimi nakubaliana nao kwamba ni zote mbili. Ndio ile nilosema kama mwanamke na mwanamume wamekuwemo katika ndoa, kwa hivyo jambo lipo, tumethibitisha kwamba wameoana. Tena hapa hatuwezi kusema ndoa yao imevunjika mpaka tuthibitishe kilichoivunja ndoa yao, kwa sababu kama jambo lipo tutaendelea kuamini kwa lipo mpaka itakaposimama hoja ya kuliondoa. Na kama mwanamume na mwanamke wameishi pamoja miaka 20 lakini hawajaoana, hakuna uthibitisho wa ndoa, tutasema jambo halipo mpaka isimame hoja ya kuwepo jambo hilo. Kwa hivyo inapiga kote kote kote. Tumeelewana vizuri hapo? Hivi ndivyo wanapokwenda walio wengi. Ma lam yakum dalilu mani'u min al-istimrari, muda ambao kwamba haijasimama hoja ya kuzuia mwendelezo huo, mpaka isimame hoja ya kuzuia huo mwendelezo. Tumeelewana vizuri hapo? Wewe umekwenda umemkuta mtoto wako kazaliwa, lakini wewe hupo, zishafika siku 40 alafu umemkuta na nywele kibao, utasema kanyolewa siku ya 7, hajanyolewa? Kwa sababu kwani mtoto anazaliwa kipara, anazaliwa na nywele kwa kawaida? Wanazaliwa vipara wengine. Mimi nazungumzia kawaida, sisemi mambo ambayo si ya kawaida. Jambo ambalo si la kawaida, mtoto anaweza kuzaliwa kipara, hiyo si ya kawaida. Kawaida mtoto anazaliwa na nywele, tukizungumzia kawaida. Sikatai mimi kuzaliwa kipara. Maulidi anasema mtume kazaliwa kishatahiriwa. Wewe unakubali? Kwani hiyo ni kawaida? Kuwa bilingani lisamenywa. Wewe ulipotoka bilingani lako lilikuwa lishamenywa. Hati dalili. Maulidi anasema bana makhtunan maqtu'a surra biyadi alqudratil ilahia. Hatukatai muujiza unawezekana. Muujiza unawezekana, lakini kuthibitisha muujiza ule ndio kazi. Waulida sallallahu alaihi wasallam nadhifan makhtunan makhulan bikuhli alinayati ainahu, si ndio anavyotuambia Maulidi? Lakini je, is an ordinary matter? Ni jambo la kawaida kuzaliwa mtu kishatahiriwa? Si la kawaida. Lakini kuzaliwa na nywele ndio la kawaida. Kuzaliwa kipara vile vile si la kawaida, ingawa wanatokea kuzaliwa. Sasa umemkuta siku 40 ana manywele kitita mtoto wako kazaliwa leo 40, utasema alinyolewa hakunyolewa? Ithbatu makana ala makana hata yakuma dalilu ala taghyirihi. Na kama alizaliwa mwanamume alafu ukamkuta kisha tahiriwa, utasema huyu ni mtume katoka kwenye tumbo makhtunan, au utasema hii. Kwa hivyo tunataka tumalize kipande hichi. Hizi alqawaid alfiqhiyya almabniya ala alistishabi tutaziacha tuje tusome katika darasa ijayo inshallah taala, Sababu zaidi ni kuoneshea mifano yake. Watadhharu thamaratu alkhilafi fi hali almafqudi, na inadhihirika faida ya mzozo huu au tunda la mzozo huu katika hali ya mtu aliyetoweka. Mafqudi ni mtu ambaye katoweka, hajulikani aliko na haijulikani kwamba yuko hai au amekufa. Hii ni kesi inatajwa sana kwenye fiqh, mafqud, mpaka sheria iseme kwamba huyu sasa tunasema kesha kufa. Haya, wa huwa alladhi ghaba an baladi, na huyu mafqud aliyetoweka ni yule aliyepotea katika mji wake, walam yu'raf atharuhu, na haijulikani athari yake, yuko wapi na yuko hai au amekufa. Wa madha ala dhalika zamanu, na ikapita juu jambo hilo muda, na huu muda unatofautiana kimadhehebu, wengine wanaweka miaka 4, wengine mwaka mmoja. Kwa hivyo itategemea mahakama inavyoamua. Fa innahu inda alfariq alawwal, kwani mtu huyu katika lile kundi la kwanza, la tathbut lahu huququn ijabia, hazitothibiti kwake haki za kupata, kalirthi, kama kurithi, walwasia, na wasia, min ghairi, kutoka kwa mtu mwingine. Ataambiwa kwa upande huo hatuwezi kumpa haki kwa sababu hatujui alipo na hatujui yuko hai au amekufa.
Kwa hivyo mirathi ikigaiwa ye hayumo, wasia ukigaiwa hayumo, fungu likitoka ye hayumo, vinua mgongo vikiongezwa ye hayumo, kwa sababu ndo katoweka. Kwa rai ya kundi la kwanza. Wa inama yuhtafadhu faqat bilhuquqi salbiyya, lakini atahifadhiwa zile haki za kupotea za kukosa zile. Wa hiya baqa'u milkiyati, nazo ni kubaki kwa milki yake, ala dhimati ya zamana yake, fi makana lahu, vilipokuwa vyake, kabla fakdi, kabla kutoweka. Havitogawiwa vitu vyake, upande ule wa vyake vyake havitaguswa. Tuseme hatuna hakika kafa au hajafa, lakini hatoingiziwa vitu vipya kwa sababu hatuna hakika kwamba yuko hai. Kwa hivyo yeye atabakisha kile alichokuwa nacho kitabaki, lakini kipya hakitoingia. Kwa hivyo wamemweka njia panda. Upande mmoja wana wasiwasi kafa, kwa hivyo wanamnyima asipate kitu kipya, lakini kuna wasiwasi mwingine kwamba hajafa, vitu vyake hawavigawi. Wamemweka katika hali kama hiyo, kundi la kwanza. Fala tuzau tarikatu, kwa hivyo haitogawiwa alichokiacha, ala alwaratha, kwa warithi. Watabqa zawjatuhu ala ismati, na mkewe atabaki kwenye dhamana yake mpaka mwanamke akaombe talaka mahakamani kusema mume wangu sasa umeshakuwa muda mrefu, hatuna taarifa za kupatikana kwake, katoweka, mimi na wasiwasi kafa, au sitaki tena kuendelea na hali hii, nimepata shefa mwingine anaweza akashughulika na mimi sawa sawa, naomba talaka. Na serikali mpaka itakapojiridhisha kuwa kweli mtu huyu hapatikani, mahakama itatoa hati ya kumpa talaka, atakwenda huko akakaenda aolewe na anayetaka. Fatabqa hayatu, basi utabaki uhai wake, binisbati li amwali, kwa upande wa mali zake, wa zaujati, na mkewe, fakat, basi mali zake na mke wake vitabaki kuwa ni vyake. Hata yakuma dalil, hati dalile, mpaka isimame hoja ala wafati, juu ya kufa kwake, au yahkuma alqadhi biwafati, au hakimu ahukumu kwamba nchi haina taarifa naye na nchi imefika mahala imeridhika kwamba mtu huyu hayupo tena duniani. Walifanya watu maigizo, wengine wakaimba mpaka nyimbo, mtu aliyetoweka alafu akarudi akamkuta mkewe na watoto wengine kesha zaa kwa mume mwingine, ikawa vurugu kweli, kifaa chake anakitaka eh? Walakinahu la yarithu min ghairi, lakini hatomrithi mwingine. Wala yathbutu lahu alhaqu fima yusa lahu, wala itothibiti kwake haki kwa anachohusiwa. Ay fala yurathu wala yarithu, kwa hivyo hatorithiwa wala hatorithi min ghairi, kutoka kwa mtu mwingine. Yote mawili yatakosekana kwa upande wa kundi la kwanza lile la Mahanafi eh? Wa amma alfariqu thani, ama kundi la pili, fainahu yatalaqa huquqan min ghairi, wanasema atapokea haki kutoka kwa wengine, fayarithu min ghairi, atamrithi mwingine, watathbutu lahu alwasaya, na wasia kwake utathibiti, istishaba li hayati, kwa kuendeleza uhai wake, kwamba hatuna taarifa za kufa na aliondoka akiwa hai, na sisi tutaendelea kuamini yuko hai. Watadhallu huququ sabiqa, na zitabaki haki zake zilizotangulia, ala milki, wa mamlaka yake. Fahum yahkumuna bibaqai hayati, kwa hivyo hao watahukumu kwamba amebaki uhai wake, wa biathari ya kulliha, na athari zake zote, muda tafaqdi, muda wa kutoweka kwake, ila an yathbuta mautuhu, mpaka kuthibiti kifo chake. Lianna al-asla hayatu, kwa sababu kimsingi huyu alikuwa hai na hatuna taarifa jua kwamba amekufa. Unaona kitu hicho? Sheria hiyo jamani, itizameni vizuri, usikurupuke tu. Fa yustashabu al-aslu, basi utaendelezwa ule uasili wa kwamba alikuwa hai, hata yadhhara khilafuhu, mpaka padhihiri kinyume chake kwamba amekufa. Fa huwa yarithu wala yurathu, kwa hivyo yeye atarithi na hatorithiwa. Atarithi kwa kuwa yuko hai na hatorithiwa kwa sababu hajafa. Hiyo ndio jamhuri. Lakini pamoja na hii jamhuri, Hanbali yumo, halafu kachomoka kidogo. Waqala alhanabila, wakasema mahambali, yurathu wala yarithu, atarithiwa lakini yeye hatorithi, baada ya mudhi 4 sanawati, baada ya kupita miaka 4 min faqdi, tangu kutoweka kwake. Wao watasubiri kwa miaka 4 tu, baada ya miaka 4 wataamua kwamba huyu kishakufa. Wamejenga kipengele cha miaka mingapi? 4. Hao wengine hawakuweka muda maalum, hao wamechomoka kidogo kwenye jamhuri, wamesema ndio, lakini tuweke muda, isiwe tu tunaliacha tu mpaka lini? Yuko hai, yuko hai, ishapita miaka 80 bado yuko hai. Wamesema hivyo. Wadalilu hadha alfariqi, na hoja ya kundi hili, qiyamu lijma'i, kusimama kwa makubaliano ya Waislamu wote, ala tibari listishabi, kuzingatia mwendelezo, fi kathiri min alfuru'i, katika matawi mengi ya kisheria alfiqhia ya kifiqhi, kabaqai alwudhu'i, kama lela kubaki udhu, madhalu shati ya udhu, kitia shaka utachukulia udhu nao, wal hadathi, na kubaki na hadathi, kama una udhu utachukua huna udhu, ukitia shaka mpaka utakapotia udhu, wazaujia, na ndoa, mifano ishatolewa kule nyuma, walmilki, na mamlaka, zote ni katika ile mifano aliyotoa kule nyuma eh? Maa wujudi shaki fi rafiha, wakati ikipatikana shaka ya kuondoka kwa vitu hivyo. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.